Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika taarifa ya habari ya Kiislamu inayoletwa kwako na Al Huda TV. Tulionayo leo mezani, sherehe za Association Idena ambalo linalotoa sanda bure chini ya kiongozi Sheikh Songoro yaweza kuwakusanyisha kina mama wote katika ukumbi wa La Mercade. Dr. Sheikh Sudi awakusanya masheikh pamoja na wanaharakati mbalimbali katika nafasi ya kuweza kukaa chini na kuweza kuitazama elimu ya Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi imefika katika idadi ya hatua gani. Shirika la Usambu linalofanya usafi katika nchi yetu ya Burundi hususan katika mtaa wa Buyenzi wafanya jambo liliweza kufurahisha waumini wote katika tarafa la Buyenzi. Ni habari kamili. Habari kamili, tuangazie sherehe ambazo ziliweza kufanyika katika sherehe za Association ya Idena ambayo zimefanyika Ijumaa pili ya leo tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2022. Sheikh Songoro pia aliweza kuwakusanya maumati ya Waislamu ambao unaoona wamemiminika katika ukumbi hilo. Mapokezi yalikuwa kama hivi ifuatavyo. Alimasi ndio msemaji mkuu wa shirika la Idena amezungumza kama ifuatavyo. Baada ya mapokezi hayo, mashekh mbalimbali walioweza kualikwa kuweza kufika katika sehemu maalumu ambao waliweza kuiandaa. Tuliweza kupata nafasi kupata Sheikh Kabanga, imamu wa msikiti wa Buyenzi, barabara ya pili. Sheikh Kabanga alikuwa na machache ya kuweza kuzungumza na sisi. Tuliweza kumuuliza licha ya shirika la Idena kuweza kutoa sanda na magari katika ardhi ya Bujumbura, je, Sheikh Kabanga, kuna nafasi pia katika shirika la Idena kutanua utendaji kazi na kuweza kufikisha magari yake katika sehemu mbalimbali haswa hususan mikoani? Ameyajibu maswali yetu kama hivi ifuatavyo.
Kina mama, kina baba, shirika Idena limekuja kwa ajili ya kusaidia wanyonge, japokuwa kuna watu wanasema sisi hatutaki Idena ituzike tukiwa tuko na uwezo wetu. Haya, hawakuziki wewe, lakini wale ambao hawana, ni lazima shirika la Idena lifanye nini? Liwazike. Pepo ya Allah tutaipata aje? Allah subhanahu wa ta'ala ametuonyesha mwenyewe, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, kunako jambo hilo washindane wenye kushindana. Ni jambo gani? Ndio hii Idena leo imekuwa na gari sita. Tutahakikisha Idena imetapaka Burundi mzima. Kwa nini? Kwa sababu milimani watu wanalia wanahitaji gari za kuzika, milimani watu wanalia wanahitaji sanda, milimani watu wanalia wanahitaji makaburi. Idena isiishii Bujumbura, Idena itapakae Burundi nzima na itakuwa ni mfano. Nakumbuka juzi juzi tu sehemu walikuwa wamefungua mataa, wamefungua Buyenzi. Mtu aliyekuwa akizungumza anasema Buyenzi tumepata maendeleo. Kwanza moja, maendeleo ya kwanza, shirika la Idena ambalo limekuja kusaidia wanyonge. Mbili, Buyenzi tumepata mustashfa inaitwa Shifa, hospitali Shifa. Buyenzi tumepata vitu vingi. Kwa nini? Sheikh Songoro, Mungu ampe umri mrefu, kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alipotaka kufa au wakati alipokufa, Umar ibn Khattab alisema yule atakayetangaza Muhammad kama amekufa kichwa chake halali yangu. Masahaba wote akaogopa, upanga ameshika mkononi, lakini alikuja Abu Bakr Siddiq akamwambia, udhkur qawlahu ta'ala wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld, hatujajalia kiumbe kabla yako kitachoishi milele. Afa in mitta fahumul khalidun, Muhammad, ikiwa wewe umekufa, je, wao watakaa milele? Sasa huyu ni mtume jamani, tumuombee umri mrefu Wetu Sheikh Songoro kwa jambo hili la kheri ambalo amelileta. Watu wanasema Idena imekuja kuondoa machozi ya wanyonge. Misikiti ilikuwa imeshapata tabu kwa matangazo, hivi matangazo hakuna. Badala ya kusema Allah mzidishie umri Sheikh Songoro na watu wa Idena, watu tunakaa tunatafuta jinsi gani ya kuivunja Idena. Kila anayekusudia baya kwa ajili ya kuivunja Idena, Allah amuondoe kabla Idena haijavunjika.
Lakini tuliweza kuhakikisha kwamba Sheikh Songoro mwenyewe kiongozi wa shirika la Idena alikuwa na machache pia ya kuweza kuzungumza katika waumini wa Kiislamu na wote ambao wanaopatikana nje ya Burundi. Ni haya machache pia aliweza kuyazungumza.
Tuitumikie Idena. Kuna fikra zinakuja kwa baadhi ya misikiti, Waislamu mnazikwa bure. Hivi kweli Waislamu mnazikwa bure? Mnazikwa bure? Aha. Hizi fikra zinatembea, zina trendi kwa baadhi ya misikiti kuwaonesha kwamba Waislamu wanazikwa bure. Hawa wa albiru wa takwa, sijui wa nani, afichaji, sijui nani, wa mama wa Bukirasaze, wa mama wa Ruziba, wa mama wa Kanyosha, kina Hajati Hanifa na wengine, hawa wote haya wanayoyafanya ni kwa ajili ya kujisafisha kwa Mwenyezi Mungu na kutafuta njia kesho katika safari zao. Hakuna Muislamu anazikwa bure. Wakati hatujawa na hizi gari, tulikuwa tunazikwa bure au tulikuwa tunazikwa kwa pesa? Na hizi pesa, hizi gari zimekuja, yani tumelala alafu tukaamka, pete ya baba na mama, nipe gari tano. Au kabushutu, nimefika Ndangwa, nipe bahati. Haya mambo hamna. Mwenyezi Mungu atujalie na aidumishe Idena iweze kudumu. Kama sikusahau, tumesema kwamba Idena inapangilia mambo mengi ya kufanya. Tunapangilia tupate hata hospitali, lakini kabla hatujapata hospitali tupate nyumba ya kuweka hizo gari zinalala barabarani. Juzi ile gari moja imeibiwa batri na ile ingine imeibiwa batri, inataka kwenda kuzika, shoferi anawasha wapi? Kukontrole moteri sawa, kila kitu sawa, kuja utizama batri moja imeibiwa. Wale ni watoto, ni watoto wetu sisi, wanatufaa sisi. Kumbe wapate malazi mazuri na wapate matibabu mazuri na walale fasi nzuri. Fasi nzuri, tuhakikishe tumeipatia hizi gari nyumba yao. Tena leo kwa uwezo wa Allah, kwa uwezo wa Allah, Mwenyezi Mungu atujalie leo tumetoka na sura ya kupata hiyo parcel. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Mashallah. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ndio agenda na ndio mambo ambayo tulikuwa tumepanga kukufahamisheni. Idena inahitaji, na hii gari ya kwa Sheikh Omari tunadaiwa milioni 20 na ngapi? 24. Na tunataka tupate nyumba Buyenzi ya kuhifadhi nini vitu vyetu. Projet ni nyingi, kufanya hospitali na mambo mengine tutayafanya, lakini kwanza hivi ndo katika ahamia yetu inshallah.
Siku zote sherehe ni watu na watu wameitika pia. Miongoni mwa kina mama ambao walipata nafasi ya kuweza kusikiliza sera na mipango ambayo inaendelea katika shirika la Idena, alitoa wito kwa Waislamu ambao wanaopatikana nje ya Burundi. Huu ni bi mkubwa alikuwa na haya ya kuweza kuzungumza katika maike za Al Huda TV.
Sisi kwanza tunashukuru, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona kwa hii harakati tuliwezesha, Allah amewezesha kusema tuendelee. Kwa kila mwenye akili na kila mwenye fahamu anaweza kuona kazi inaendelea aje. Wito tunaweza tukatoa kwa kina mama wa Burundi na wenyewe wako nje, tunaomba wakuwe na juhudi na kuwa na nguvu kwa kutaka watusaidie na kusaidia pia kazi ya Idena.
Unaitazama pia habari ambayo inaletwa kwako na Al Huda TV. Endelea pia kutazama harakati zinazofanyika za Kiislamu katika shirika la Idena. Tutakuwa tukienda kupatia habari mmojawapo hadi pale ambapo mipango na mikakati ambayo inakusudiwa kufanywa na Idena tutakuletea ni hapa hapa kwenye Al Huda TV.
Sheikh Sudi, kiongozi anayeongoza pia Shifa Hospital, akiwa na wenzake waliweza kuwakusanya baadhi ya mashekhe ambao katika ukumbi wa Roka Golf Hotel inayopatikana katika mji mkuu wa Bujumbura. Ameingia pia tunayemwona hapa, alikuwa kiongozi wa Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi, ni Sheikh Shaban Ali, alikuwa kama mufti katika kikao hicho, lakini pia hakuwa mbali, pia ameonekana pia Sheikh Ali Sompwe naye pia aliweza kufika na kuweza kukaa. Lakini malengo ya kikao hicho ni kwa ajili ya kuweza kutafakari kwa pamoja ni namna Uislamu tunaweza tukapiga hatua katika upande wa elimu. Amezungumza mwenyewe katika miongoni mwa watu ambao walikuwa katika ukumbi huyo, ameyasema haya yafuatayo.
Tuko engagés kabisa kuendeleza hizi kazi, japo kwamba ni kazi zinaonekana ni ngumu, lakini tuko tayari ziendelee na tuweze kufikia matunda. Wenzetu katika COMIBU tayari wameshaplanifia mambo mengi. Nafikiri miongoni mwa watu ambao wako hapa pako watu tunafahamiana kiwepesi, kama kisi wazee wametuomba tutafutane siku zijazo ili tuweze kukaa chini techniquement tuongee kwa kufikiria kipi tunaweza tukawaletea tena wazee kinachostahili ili kuweza kufurahisha zaidi katika jamii yetu. Kitu ambacho naweza nikazungumza kwa kumalizia ni kwamba Profesa ametuambia désespoir imeshaonekana katika maisha yetu, désespoir imeshaonekana katika nyuso za vijana waliosoma, wenye hawajasoma, hata miongoni mwa wazazi. Kusema kwamba mzazi yuko tayari kukusanya pesa ambazo angemsomesha mtoto, afadhali amtume aende huko katika maisha, hata pengine hajui ataleta nini, tayari ni sens ya désespoir. Lakini tunaweza tukawaonesha kwamba pangali wale ambao wangali na espoir, ambao tuko hapa, ambao tuko na uwezo wa kuweza kuendelea tukiitetea na kuitumikia jamii yetu. Tunaomba dua zenu na sapoti zenu na mwelekeo wa kizazi, mwelekeo kama watu ambao mnatuelewa. Kwa kumalizia, kabla hatujampa shekhe fursa ya kutuombea dua, ningeomba tu kwa pamoja mtukubalie. Professeur ana miaka zaidi ya 40 katika hii nyanja. Nafikiri mmeona CV yake pale, ameyafanya mambo mengi sana duniani mpaka hapa Burundi. Lakini kwa kukumbusha, sasa tumeanza, kuna walikuwa wajafika, ni mtoto wa Buyenzi, barabara ya 4 namba 46. Alipopafikia ni kwa sababu hakukata tamaa. Ni kioo hapana cha jamii yetu, ila nchi nzima, mcadre ya recherche, mcadre ya dévouement na kujiengager juu ya éducation mu nchi nzima. Hatuna cha kumpa wala kumsifu zaidi, kwa sababu si wazi kama tutafikia, lakini kuwa na yeye inatuonyesha kumbe wawezekana kuwa wengine 10 wala 20 katika miaka ijayo. Ni sisi tu kuyaelewa na kuweza kumsogelea na kuweza kuwa karibu yake. Cher professeur, tuko na ni geste ndogo ambayo tunasema tukufanyie tu, ambayo ni en terme de reconnaissance kwa kila kitu ambacho ulichokifanya katika hii jamii, katika hii nchi. Sisi kama sisi tupokelee kwa uwezo mdogo ambao tuko nao. Ni geste ya kureconnaître kama hata kama tulikuwa tujaonana hivi, tunakubali kwamba kazi uliyoianzisha ni kubwa. Kwa hiyo sisi ambao tunachukua paa zako na si tuje tukiangazia katika jamii ambayo tunayo, tunafundishwa kila siku kwamba tuna dhamana ya kuitetea hii jamii. Kwa hiyo tukuombe tu kwa unyenyekevu uweze kupokea kidogo ambacho tumekuandalia. Professeur, tunakupatia, c'est un certificat d'honneur. Ce certificat vous a été offert kwa kazi kubwa ambayo umeifanyia jamii. C'est l'engagement dans l'éducation et l'enseignement supérieur en général au Burundi. Nous, en tant que Health Maintenance Organization, tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kukubariki.
Na azidi kuleta mwangaza katika yale ambayo mlioyatetea, ili ya ni mbegu ambayo iendelee inapandikizwa katika hii jamii, wapatikane kama wewe 10 au 20, ili tuone kama tutatoka katika haya ambayo wamesema kwamba tumefeli na nini, lakini tuweze kunufaika inshallah.
Fikra mbalimbali zimetolewa na watu walipokea maswali na watu kutoa maoni, lakini hawakuishia mbali. Kina mama ambao waliweza kualikwa hapo, akiwemo Hajat Habiba pamoja na jopo lizima ambalo unaloliona. Haya pia ndio yalikuwa maoni ya wakina mama kuhusiana na swala la elimu la Uislamu pia.
Mashehe wetu kuna ukweli wanatufundisha mengi, lakini kuna wengine wana ile vizio ya kuonesha kama masomo ya kizungu ni elimu ya dunia, haina manufaa. Wewe soma dini ndio iko na manufaa. Kuna watu walikuwa kabisa wako na manufaa wakafika kwa abandone me elimu zote zina faida. Hautosoma dini, ukweli umesoma dini, wewe unaacha dini, kesho utaumwa, utaenda kutibiwa na nani? Ikiwa kama hakuna Muislamu amesoma uganga, nani atakutibu? Utaenda kumuona Mkristo atakutibu sagifi anavyotaka, lakini Muislamu mwenzako atakuwa na ile imani ya Uislamu. Utaenda kwa masomo, mtoto wako atafundishwa elimu zingine kufatana, hasio Muislamu ambaye anamfundisha. Maana yake elimu zote, iwe ya dini iwe ya kizungu, tunazihitaji. Awe shehe, anapasha kuwa shehe mwenye amesoma elimu zote. Awe shehe anaweza wakampa interview akazungumza Francais, Kirundi, Kiingereza, au akaexplique hata vitu vya economy. Nchi zingine ukiona mashehe wetu hata madaktari huko tumetoka, unakutana mtu ni profeseri mkubwa tena ni shehe.
Direktira aliyewahi kuwa direktira wa Islamic Sheikh Rama, lakini pia naye aliweza kuzungumza katika kuweza kutoa ufafanuzi kwa nini watoto wa Kiislamu ambao mwanzoni masomo yanapoanza wanakuwa wengi kweli kweli, lakini ukishafika katika chuo kikuu watoto wa Kiislamu wanakuwa wachache sana. Tumetaka kujua ni kwa nini, lakini Sheikh mwenyewe au kiongozi wa masomo hayo ameyazungumza kama haya yafuatayo.
Walisema tusilaumu, lakini lawama zinastahili ziwe ili watu wabadilike. Utakapolaumu ndo mabadiliko yatapatikana. Tumefungua masomo, kuna ugonjwa ambao watu walikuwa nao, si hatuna nafasi ya kusomea uganga. Tumefanya vikao vingi sana, mwisho tukafungua masomo ya uganga Buterere. Mwanafunzi 400 unakutana wanafunzi wa 7 ndio watoto wa Kiislamu tu. Malengo ambayo tunayo watoto wa Kiislamu wasome, hawasomi, hawaonekani. Nini tatizo? Wazazi. Wazazi wana mchango mkubwa sana kunako matatizo ya kusoma watoto. Wala usiwaoneshe watoto kwamba wanasoma ili waje kupata utajiri. Hapana, wasome ili wasaidie jamii kesho. Unatoa pesa zako, unamsafirisha mtoto aende nje ili akatafute maisha, na zile pesa ungemwacha hapa angeweza kusoma university. Tulipana juzi diplome kuseo Buyenzi. Neno hili nilisema wakati nilipewa nafasi ya kuzungumza, inaonyesha kwamba wale wanapata diplome, utaona watoto wa Kiislamu, mabinti, wa vijana wa kiume wamo, lakini baadaye hapo masomo yamekwisha.
Ni specialist, daktari bingwa wa watoto, pediatric. Yaani hatazungumzia kapita njia gani, hakusaidiwa eti ni jamii ndio ilimsaidia ikampa hiyo fursa aende. Manake ilikuwa kama bahati. Sasa hivi sasa tunataka isiwe tena bahati, kwa hiyo mikakati kama gisi profesa amesema, kwa hiyo planification, tujitahidi tukae chini tufikirie njia kama hizo tutazipata wapi, angalau tupate 10 kwa mwaka, watasaidia jamii bila shaka. Yeye peke yake amekuja, lakini najua vichwa vya wengi vinafikiria tutamtumia vipi kutaka tusaidie. Kuna wenye wanafikiria tutamtumia vipi kutaka hospitali yangu isonge mbele, na kuna wale wanafikiria tutamtumia vipi kutaka jamii inufaike na elimu yake.
Ni Shirika la Usambu lenye maendeleo kuweza kufanya usafi katika nchi yetu hii ya Burundi. Tulipata bahati pia ya kuweza kukutana mkutano ambao ulioweza kufanyika katika tarafa ya Buyenzi, barabara ya 7 mwishoni, kuna uwanja ambao maarufu sana katika uwanja wa Amani Stadium ambao waliweza kukusanyika. Kama unavyoona pia Hajat Kito pia alikuwa miongoni mwa watu ambao waliokuwepo, lakini furaha pia za kuweza kuhakikisha haya ambao wameweza kukusanya. Kulikuwa mechi ambayo imeandaliwa, mechi ya kirafiki, lakini hatukuishia hapo. Katika shirika la Usambu tulihakikisha kwamba tumeweza kumpata mmoja kati ya wakazi ambao wanaikaa katika tarafa la Buyenzi, si mwingine aliweza kuongea katika maiki za Al Huda, Mazinge, ambao wengi wanamzoea katika vichekesho mbalimbali, kuhakikisha kwamba naye pia anatoa msaada kwa namna moja wala nyingine. Alikuwa na machache ya kuweza kuzungumza kama haya yafuatayo kuhusikana na shirika la Usambu.
Ndugu wapenzi watazamaji wa ligi kuu hili la Amani Stadium, yani Kudahangwa, ni kwamba Usambu imefanya jambo kama hili, jambo likubwa, ili kuongeza nguvu na upendo baina ya sisi wazawa wa Buyenzi. Kama tumekusanyika hapa na kufanya mambo kama haya, ni ile kuongeza upendo na kuongeza nguvu kwenye kata yetu hii ya Buyenzi, chini ya uongozi wa Alhaji Mheshimiwa Chef de Zone Buyenzi Alhaji Sheikh El Abadi. Shukrani sana, tuko pamoja, tuzidi kuwa pamoja, kuipa nguvu Usambu na Usambu iweze kuwa vizuri, zidi kuongoza watu vizuri na izidi kuendelea. Ni kwamba tunawatangazia pia siku ya Dimanche tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2022, ni kwamba pana mechi fainali hapa, itakuwa ni hatari sana, itakuwa ni hatari. Kiingilio mkubwa, mtoto, mzee kwa kijana ni faranga 200 tu. Dimashe tunakumbusheni kwamba dimashe ya tarehe 14 kama kesho kutwa mtondogoo, kiingilio ni pesa 200 tu, mkubwa mdogo, msikosi kuja.
Tumalize na kiongozi wa Usambu ambaye ni kiongozi wa kata ya Buyenzi, kwa lugha ya Kifaransa wanamuita Chef de Zone, aliweza kuzungumza haya machache katika malengo ya Usambu.
Usambu maana yake ni usafi na maendeleo Buyenzi, na haswa ni chombo ambacho tulichoweka ili tukusanyike sisi wote wazawa wa Buyenzi, wanaoishi Buyenzi, wazawa wa Buyenzi ambao wako katika nchi za nje na haswa wapenzi wa Buyenzi, ili tuwe na chombo ambacho tutakutania hemo na kufanya mikakati mizima ya maendeleo ya zone yetu ya Buyenzi haswa na usafi.
Ni mwishoni mwa taarifa yetu ya habari ambayo imeletwa kwako nami Hamza Mahane, lakini nyuma kameraman wetu wamehakikisha kwamba habari hizi pia zimekufikia katika ubora na ukubwa uliokuwa mzuri. Unaweza pia ukachangia maoni yako, fikra zako chini ya comment, lakini pia katika kuweza kukuomba subscribe channel yetu na hakikisha kwamba umeisambaza channel yetu ya Al Huda TV.